Witchcraft in most parts of the country, including the neighboring Uganda, continues to gain momentum despite the government's efforts to outlaw the witch doctors from advertising in public places. This comes even as one of the witch doctors disputed claims of being a con woman.
A witchcraft or black magic, if you like it, is as popular as it is controversial in Kenya, with people claiming to be victims of beneficiaries or sorcery. A month hardly passes before a bizarre case is reported, and most of these cases involve theft, infidelity or a change of fortune. We meet this woman by the name Mama Nyoka.
Sasa saa hii namna wanagopa, mimi naita hawa kisiri. Kisiri. Naongea na hawa, napatia
Siri ipi iliyo kati yako kati ya wewe?
Kisiri. Mimi nasema guga fulani, mtoto yako nakuja hapa kwa shida fulani mbali mbali, unaanza kumsaidia.
According to her, she does genuine business, disputing claims of being a con woman.
Anasema yeye atoa mdomo hivi hivyo, anang'anya hivyo, anafanya hivyo. Walikuja jana saa ya asubuhi saa 2 kasoro hivi, amebeba mgonjwa wake hii kwa gari, wamemleta hapa. Kutoka usiku yote mimi nabamba naye siku kama 4 5 anaanza kupomoa.
By now, she is doing what she refers to as medication to one of her clients who was brought at her place in Malaba town suffering from a snake bite.
Mimi natibu magonjwa mingi mingi, kukamata waizi, kifafa, mwenye hakuna bwana, bibi, vitu kama mingi mingi hivi. Vingine ya kisiri hawezi tibu, hawezi ongea kwa nani.
This woman has been in the business for more than 5 years, and her clients ranges from a political class and even the common mwananchi.
Kazi yangu hii ndio ilisomesa mimi mpaka saa hii iko kwa kazi hiyo. Lakini saa ikifika tunaongea kizungu nikikuwa kwa kitu yangu, lakini kizungu hakuna. Naongea Kilugha na baba nyoka na mama nyoka. Naendelea. Mimi naita nani upepo yangu hiyo nyoka yangu. Naongea naye kwa Kilugha yangu, anakubali. Ndio naita, naongea naye kabisa kwa Kilugha yangu. Kale nabembeleza kwa Kilugha yangu, nabembeleza. Akikubali ni sawa. Akikataa mimi nasema mama, oh baba, beba mzigo yako na pesa yako, siwezi kamata pesa.
The Constitution of Kenya in Article 27 guarantees inter alia protection from discrimination on basis of religion, belief and culture.
Naona huko tuko na wateja wengi sana.
Nashukuru sana.
Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.
Kuja, nitawadirect hapa wakuja.